Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu ambaye unanitazama wakati huu. Mimi naitwa Lucas Masungwa. Umezoea kuniona katika Soul Food, lakini leo basi unaniona katika kitu kingine tofauti kabisa. Nimekuja hapa mbele ya Global TV kwa ajili ya kukuletea mambo mazuri sana ambayo bila shaka utayafurahia. Sasa leo nimetembelewa na mgeni anaitwa Atosha Kissava. Siku zote mnafahamu ile nyimbo ambayo tulikuwa tukiimba tukiwa shuleni, kila siku tunasema umwema, umwema Jehova, umwema. Bila shaka hiyo nyimbo si ngeni katika masikio yako. Sasa Atosha mwenyewe niko naye hapa studioni mchana wa leo. Atosha, mambo vipi?
Safi, habari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Njema kabisa.
Mzima za siku nyingi, umekuwa kimya sana.
Salama, tunashukuru Mungu. Ah, nimerudi.
Umerudi eh?
Nimerudi.
Watu wanajiuliza Atosha muda mrefu sana hatujamsikia toka Mwema. Of course najua kuna nyimbo kadhaa zilipita hapo nyuma, lakini umekuwa kimya sana.
Mm. Mhm.
Siri ni nini? Kwa nini umekuwa kimya?
Ah, ninaamini katika kujifunza, ninaamini katika kujiandaa, kujipa muda wa kutosha, kujievaluate, umefanya nini nyuma na unataka kuboresha nini katika vitu ambavyo labda huko nyuma uliona havijaenda sawa. Kwa hiyo sometimes nikikaa kimya maana yake ni katika kuboresha kitu ambacho kinakuwa kinakuja mbele yangu. Yes.
Okay, ndio siri ya ukimya huo.
Yes.
Okay, sasa pengine mtu anajiuliza leo sasa Atosha baada ya ukimya, nilikuwa napitia posti zako kadhaa, kila mahali naona stress, stress.
Yeah. Mm. Mm. Mhm. Sina stress.
Kwa marafiki zako wanasema sina stress, ukipita huko sina stress.
Yeah, yeah. Mm.
Ni nini hiyo? Ni album, ni wimbo, ni kitu gani?
Ni wimbo ambao nimeutoa unaitwa Sina Stress.
Okay.
Yes. Sina stress kwa sababu ninaye Baba ambaye anaweza kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo sina stress.
Ni wimbo ambao umeuimba katika mtindo gani hasa? Ni nyimbo ya kuabudu, ni nyimbo ya kusifu?
Ni wimbo, it's a dance song. Ni wimbo wa kudance, wa kufurahia kabisa kwa sababu huwezi ukawa unasema sina stress alafu umekaa kiunyonge unyonge. Yaani ni wimbo ambao wa kujipa matumaini mwenyewe, wa kujichangamsha hata kama ulikuwa uko down, basi unajitia nguvu, unacheza, unamchezea Mungu, unasema sina stress, huku unaendelea kukiri ushindi katika situation yoyote ambayo uko nayo, kwa sababu maisha ya kila siku yana mambo mengi.
Nguvu. Okay.
Lakini in reality katika akili yako ama ufahamu wako kama mwanadamu, kuna vitu vingine ambavyo ni zaidi ya ufahamu wako, ni zaidi ya vile unaweza kufikiria, ni zaidi ya solution zako za kibinadamu. Lakini ukikumbuka kwamba yuko aliyeanzisha maisha yako, sio kwamba tu ulichagua kwamba mimi nataka niishi, ulijikuta unaishi. Sasa huyo alianzisha maisha yako. Ukikutana na jambo ambalo unaona liko zaidi ya ufahamu wako, unamwambia tu Bwana Baba, ili mimi silielewi, alafu yeye anafanya njia. Ndio maana nasema sina stress kwa sababu ninaye Baba.
Okay.
Yes.
Wazo la kuandika wimbo huu wa Sina Stress ilikuwaje? Ulikuwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu alikushukia, au melody tu zilikuja ukafikiria sina stress ukaanza kuandika, ilikuwaje?
Mm. Mimi mwenyewe pia manake nilikuwa kwenye stress. Kuna mambo ambayo kama binadamu nilikuwa nayo yalikuwa yananipa sana mawazo, lakini katika kufikiria na kutafakari na nasema kwa nini na stress na nina Mungu ambaye anasema anaujua mwisho wangu tangu mwanzo. Kwa hiyo hata kama kitu sikielewi, it is better I consult him. Najua yeye ana majibu yote ambayo hata mimi sina. Kwa hiyo nasema mimi sitaki stress. Sasa najua hata binadamu wenzangu, sababu unapoimba unavaa uhalisia ama uhusika wa kwako, lakini unawakilisha watu wengi. Yamkini kuna wengine ambao pia wamekutana na hali kama zangu ambazo nilikuwa nayo. Nataka tu niwaambie kwamba wasiwe na stress kwa sababu Mungu yuko na wao, alafu ana majibu ya maswali yote ambayo wako nayo.
Umetuambia kwa maneno, lakini natamani umwambie mtazamaji wangu kwa ile akapela nzuri sana kumwambia asiwe na stress. Au tupe akapela kidogo.
Sina stress yoyote, maana ninaye Baba, yeye akiwa enzini, mambo yangu yote sawa.
Mtazamaji, bila shaka umefurahi sana, na hivyo ndivyo ambavyo mambo ya Atosha Kissava huyo anakuambia sina stress, na umemsikia kwa sauti yake yeye mwenyewe bado yuko, wanasema bado yuko kwenye order. Vijana, sauti ndio ile ile inaendelea kuboreshwa tu. Roho Mtakatifu anaiboresha na kuifanya kuwa yenye nguvu sana.
Ndiyo. Yes.
Okay, mfumo wenu wa sasa wa uimbaji umebadilika sana.
Yeah. Uh-huh.
Uimbaji sasa umetoka kwenye audio umekuja kwenye videos.
Sana. Yeah.
Kwako hili lina changamoto yoyote?
Nasema tu ni wakati, na ukitaka kuangalia teknolojia pia inakuwa, na Tuseme zamani tulikuwa tunakaa tunasubiri kutizama kwenye TV, lakini sasa hivi kila mtu ana TV yake mkononi, simu.
Si.
Kwa hiyo haina haja ya mtu kumpa audio wakati anaweza kuona. Kwa hiyo naweza nasema visual inakuwa very powerful kuliko audio. Ingawa pia kuna watu ambao wanapenda audio, lakini ambayo ina nguvu sana ni kuona.
Okay.
Yes, kwa hiyo na mimi kazi zangu pia zote nitatoa kwa njia ya kuona. Mtu aweze kuona kabisa, akisikia wimbo kwa mara ya kwanza anaona na anabarikiwa zaidi.
Okay. Nimeitazama video ya Sina Stress. Naona vijana wamecheza kweli kweli, mapanga, cheza style zile zote za kisasa.
Yes.
Kuna watu wanafahamu, unajua zamani nasema, kwa nini asicheze kama William Hulu?
Yeah.
Style ya uchezaji katika ule wimbo wa Sina Stress. Najua ni wimbo wa kucheza, lakini haijaleta maneno maneno ya hapa na pale.
Yeah, of course hizo lazima, unajua hata uwe mwema kiasi gani, lazima tu kuna mtu somewhere ambaye hatapenda unachokifanya. Yaani huwezi ukawafurahisha kila mtu. Kwa hiyo mimi ninachokifanya huwa naangalia, nasikiliza mimi mwenyewe, najisikiliza.
Kwenye moyo wako.
Nikiona kitu kiko sawa, nafanya. Hata kama labda kuna wengine hawatapenda. Ingawa ni vizuri kupokea ushauri, sometimes mtu anaweza akawa anakushauri kitu kizuri. Lakini pia kuhusu kuimprove ama kuboresha style ya kuvaa, labda ya kucheza. Ninaamini Mungu wetu ni Mungu wa generation. Our God is the God of generation.
Okay. Generation.
Kwa hiyo vile aliwatumia Uliankuru, vile aliwatumia enzi hizo, ni anatumika pia, anatutumia pia tofauti sisi, kwa sababu sisi ni kizazi hiki, na atatumia tena tofauti watoto ambao tutakuwa nao sisi miaka labda 20 ijayo. Kwa hiyo si kwamba Mungu anabadilika, ila anavyo ji-express, naamini ana express tofauti pia kutokana na kizazi hicho. Kwa hiyo kizazi chetu kama unavyojua ni vijana sana, tuko wengi na tunapenda vitu vizuri.
Okay.
Tunapenda kucheza vizuri. Kwa hiyo kwa nini tusimchezee Mungu wetu basi vizuri? Tuvae vizuri. Mungu wetu anapenda pia vitu vizuri.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji ambaye ukipata nafasi ya kuweza kuipitia katika YouTube channel yake Atosha Kissava, utapata nafasi ya kuweza kuiona nyimbo hiyo nzuri kabisa, na utaona vijana jinsi ambavyo wamecheza kwa umahiri wa hali ya juu sana. Gharama za ile nyimbo. Video ilikuwa sio mchezo.
Yeah. Yeah, namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha. Yeah, nasema kagharama kidogo kamekuwa kakubwa, lakini ni katika tu kujaribu kufanya kitu kizuri kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo
Okay.
ni kati ya kazi zangu zote nilizozifanya naweza kusema hii pia imegharimu kuliko zote.
Wow.
Lakini pia Mungu ameniwezesha kwa sababu ananichukua hatua na hatua na hatua.
Utukufu mpaka utukufu.
Unaweza ukashangaa inakuja tena ikawa ni zaidi ya hii.
Nzuri zaidi.
Yes, kwa hiyo ni katika tu kumfanyia Mungu kitu kizuri.
Amen, amen.
Yes.
Dada Atosha, na tukiwa tunaelekea ukingoni kumalizia mazungumzo yetu, pengine kuna mtu anatutazama wakati huu na anafikiria labda na tukio langu na event yangu somewhere, natamani Dada Atosha aje afanye huduma ya uimbaji. Kwanza nampataje?
Okay.
Anampigia manager fulani au na je, do you charge an amount? Maana au umepewa bure, toeni bure.
Aha. Kwa kweli mimi nitapenda kama mtu anataka kuni contact kwa ajili ya kitu chochote. Kuna mwingine labda atataka tu, okay, nataka kufanya kazi na wewe, ama nataka uje, nataka labda nikushauri hichi, it is okay. Unaweza tu ukani contact moja kwa moja labda kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0719 926175, 0719 926175. Lakini pia unaweza ukafollow account zangu za Instagram na Facebook Atosha Kissava. Utanipata kabisa kabisa moja kwa moja chochote. Na kuhusu hayo mengine nafikiri tukishawasiliana tutaweza kuongea na tutajua tunafanyaje, lakini kila kitu kinawezekana.
Mambo ya sirini hayo.
Hayo na so far najisimamia mwenyewe na yes, kwa hiyo ukinipigia hiyo namba unanipata mimi mwenyewe moja kwa moja.
Okay. Okay. Kwa hivyo nafasi ya manager bado ipo. Mtazamaji ambaye anatazama, inawezekana unatamani kumsimamia Atosha Kissava, basi nafasi ipo, ujitokeze uweze kumtumikia Mungu katika upande huu. Maana sio wote ni waimbaji.
Yes.
Wengine wameitwa au wamepewa karama hizo za kuweza kusimamia na kuhakikisha projects.
Kupush.
Yes, mambo kama hayo yanaendelea.
Yes.
La mwisho kabisa, una lipi la kuambia mashabiki wako, wana wa Mungu ambao wanakufuatilia?
Okay, kwanza napenda kuwashukuru sana kwa vile wamekuwa wakinifuatilia, wakipenda kazi zangu, napokea comment nyingi, message nyingi. Hata nilipokuwa kimya wengi sana walikuwa wananisumbua, vipi, umeacha, uko wapi? Nikamwambia kumbe wananimiss. So nashukuru sana kwa namna ambavyo wamekuwa Wananipa kila sababu, wananipa kama deni kwamba kumbe kuna kitu natakiwa nifanye zaidi. So nawashukuru sana na ninawapenda sana. And one thing I promise kwamba kuna vitu vizuri vinakuja, na waendelee tu kukaa karibu na mimi katika mitandao yangu ya kijamii, na hivyo watakuwa wanaona updates mbalimbali ambazo nitakuwa natoa vitu vingi ambavyo nataka kuvifanya kwa ajili ya Mungu, especially 2020. Kuna vitu vingi sana nafikiri tutaleta exclusive hapo pa for the first time watasikia kitu gani kikubwa kitakuja 2020. Kwa hiyo you just stay tuned mkitegemea vitu vikubwa kutoka kwangu, na Mungu awabariki sana. I love you. Thank you very much kwa kuweza.